Hii mimi nimesomea kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. La kwanza tulikuwa tunasomea huko, la saba nilimalizia hiyo, ila hapakuwa pazuri pazuri hivi, palikuwa haya rangi ilikuwa haipo. Lakini kikubwa nimefurahi kufika kwenye shule hii. Lakini kwa sababu na mimi hapa ndio mwanzo wa maisha yangu, na sisi tulikuwa tunatoka Rubambangwe kwa mguu tunakuja hapa, tunarudi kwa miguu jioni. Lakini nimefurahi wanafunzi mmechangamka, wanafunzi wazuri, na nina uhakika mtashinda vizuri. Wangapi wanataka kushinda mpaka sekondari? Wote mtashinda. Sekondari oye! Chato oye! Na mimi nitawachangia hapa madarasa matatu. Hayo madarasa matatu mimi nitatuma mafundi watakuja kusimamia wenyewe, nitaleta simenti mwenyewe, nitaleta mabati mwenyewe. Yakishakamilika mimi nitawakabidhi walimu. Mnayakubali hayo madarasa nijenge au hapana? Wangapi wanasema nijenge hayo madarasa? Haya, ninawashukuru sana. Lakini nitajenga tena ofisi moja ya walimu, kwa sababu walimu ndio mimi wamenifikisha hapa. Nakumbuka kule nilikuwa nafundishwa na mwalimu Bandeke, palikuwa na mwalimu Koroneri, palikuwa na majina mengi ya walimu, mwalimu Fabiani, mwalimu Zena, bado nayakumbuka majina, na hao walimu ndio wamenifikisha hapa mimi. Na ninyi nawaomba wanafunzi muwapende walimu hawa. Hawa walimu ni muhimu katika maisha yao. Na mimi nawashukuru sana walimu, kwa sababu msingekuwa ninyi walimu, mimi nisingefika hapa nilipo. Kwa hiyo nawashangilia sana na wapigia makofi walimu wangu. Naomba msichoke kufanya hii kazi. Na bahati nzuri na mimi baada ya kumaliza hapa pia nilikuwa mwalimu. Tuipende kazi yetu, tuwasaidie hawa vijana wetu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.